Iko hivi. Huwezi amini, nimemfumania mke wangu.
Umefanyaje?
Tena sio na mtu wa mbali kabisa, na mdogo wangu wa damu.
Ehe. Ah, bwana wewe. Bwana unachosema kwa Mwaluvanda ndio hicho kilichotokea.
Mzee, naomba unishauri. Naomba unishauri nifanye nini, kwa sababu naona kabisa yani kwamba hapa naenda jela.
Kwa nini uende jela?
Nenda jela mzee wangu, mimi lazima niwaue wale. Siwezi kuwaachia hivi hivi mzee wangu. Siwezi kuwaua. Hivi kweli mwanamke mimi namchukua, namweka ndani, namnunulia vyakula, nguo, vocha, kila kitu. Yule dogo ulivyomwona nimemtoa Ifakara kijijini. Nimemleta nauli juu yangu, nimempandisha aburi mpaka hapa Dar. Leo anakuja anamchukua mke wangu, yani mikono yangu inaposhikashika, kiuno ambacho mimi kwangu mimi na enjoy, maziwa ambayo akinigusa kwenye kifua changu najisikia chali kabisa, nasikia raha. Leo mdogo wangu ana test ambayo mimi nimeitest. To be honest kwamba mimi nashindwa kuvumilia. Kwa hili no. Nimekuja kwako mzee wangu, ni kwamba kitu kimoja. Ukisikia kwamba nimekufa au ukisikia nimeua, naomba zingatia kitu kimoja. Ile nyumba unilindie mpaka nitoke jela. Umenielewa?
Mwaluvanda, mimi nilitegemea kwamba sasa ungekuja hapo ungeniambia bwana yule mtoto umemfumania na mke wangu nishachinja. Kumbe bado unamwachia tu. Ndugu yako ambaye anakufanyia hii, ndio maana kwa ndugu yako kweli au yani ulimwokota okota tu wewe?
Ningechinja?
Ndugu yako ingia ambapo unaingia kweli?
Subiri kwa. Nimekosea? Ningechinja.
Umekosea sana. Yaani wakati unakuja hapo ungechinjia mbali kabisa, ngambia bwana mimi nijiandae nikakuwekea dhamana.
Nivae roho ya ukatili. Nivae roho ya ukatili. Kwa hiyo unaniambia ungekuwa wewe pale ungechinja, sio makosa kabisa.
Na ngoja nini sasa?
Ke. Kwa huyu mpumbavu kumbe atakuwa nikamchinje huyu. Sasa
Na ukimwacha ataendelea kula.
kweli.
Hata ukimpeleka kijijini, mkeo atakuwa haendi kijijini.
Lakini mdogo wangu.
Sawa, mkeo atakuwa haendi kijijini.
Oh my God.
Mkeo atakuwa haendi kijijini.
Okay, mzee, naomba unipe ushauri wa mwisho.
Kachinje, ushauri gani unataka wewe Mwaluvanda? Ushauri gani unataka tena zaidi hapo? Eh?
Sako na kuchinja leo. Leo Sako na kutafuna nyama na kuchinja leo. Mzee, nakwenda kuchinja mtu leo.
Kachinje.
Subiri.
Baba, hivyo unaweza kuniambia nini kinachoendelea?
Na?
Na usijaribu kunificha, maana nimesikia kila kitu.
Kwani? Si unajifanya mchumba wako? Katembea na shemeji yake. Huyu aliokuja hapa kakake.
Hivi baba unanitania au?
Ninachokuambia umesema umesikia kila kitu. Si ndio umesema umesikia? Huyu aliokuja hapa kakake Sako wa kutoka Ifakara. Yeye ndo kamtoa kule kijijini kamleta hapa. Bwana Mwaluvanda akitoka Sako anabeba mzigo. Na wewe unasema mume wangu huyu. Pangeni foleni sasa. Sio mimi nimezalilisha sana na nyie pangeni foleni muwe wengi.
Aibu naona mimi.
Sasa
Sako amejua kunivua nguo. Hii ni aibu. Kwa babangu katembea na mwanamke aliyotembea naye Sako. Naye Sako naye kapita hapo hapo.
usiende huko bwana.
Ah, babangu, mtaniua kichwa.
Sasa unazungumzia la mimi, nazungumzia la Sako sasa.
Yaani baba, wewe na huyo Sako hamna tofauti. Maana
Mimi nina mvi, Sako ana mvi na Sako anavuta bangi.
alipopita Sako na wewe ulipita mule mule. Mule mule. Tofauti yenu ni mida tu na masaa na sekunde.
Nikuulize kitu. Nikuulize kitu. Nikuulize kitu. Mimi Mwaluvanda mimi ndugu yangu. Sako kazaliwa na Mwaluvanda baba moja, mama moja. Unasemaje kwamba sisi tuko sawa sawa? Kwa hiyo mimi sikujua kama yule mkate Mwaluvanda.
Hapo hapo, na mimi nikuulize kitu.
Ah, niulize.
Kwa umri wako huo kufumaniwa gesi?
Sasa wewe unaona kuwa ujue.
Na haya utakutana nayo, wewe unakuwa hayo utakutana nayo, lakini si alishaisha. Sasa shida iko wapi? Leo ishamaliza maisha hayo. Ila sasa mimi naomba kwanza ushushe pressure. Nikwambie kitu. Wakati ona sasa, wakati nimekaa pale kulikuwa na maji. Nataka kunywa maji, nikuchukulie. Mimi nilikuwa nakaa kwenye maua pale na maji nilikuwa nayo. Shusha pressure, ngoja nikuletee maji.
Sina haja na wewe tena, moyo wangu hauna feelings nawe.
Dia, nimeamua kukupigia namba nilifuta la shoga kanipatia.
Nakusikiliza.
Mambo vipi mshikaji wangu?
Sio vipi nakusikiliza, ulichonitia kitu gani?
Da. Sema nyema mtu hapo nyewe, mimi nimekuita kama hivi hapo nyewe, maisha kweli hapo nyewe da, kuna jambo mimi nataka unisaidie mshikaji wangu.
Ah. Baada ya kugongomoa huko yamekushinda, mimi tena nije nikusaidie. Hivi wewe Sako, wewe unanichukuliaje mimi? Eh? Wewe unanichukuliaje? Hivi kweli wewe kutembea na shemeji yako? Kwa hiyo yani mimi kwa hiyo kama kibirudisho chako ama usija kuelewa unanichukuliaje labda eh? Unanichukulia poa? Yaani umenitoa nyumbani wangu, nimekuja mpaka hapa. Naomba uniambie kitu cha maana, nataka niondoke, usinichanganye.
Usiseme hivyo ujue. Mambo mengine tunamalizana tuko mbeleni. Hebu kwanza nisaidie kwanza mimi kwanza. Nisaidie kwanza mimi kama mshikaji wako.
Ah.
Sawa?
Sasa hapa jambo limekaa hivi. Ile meseji niliyokutumia kwa taarifa yako, huyo kakaako kaja nyumbani kaongea na baba yangu kwamba anataka aje akuvue. Na hivi sasa ninavyoongea sidhani kama hajafika huko. Kwa hiyo jiandae wewe na shemeji wako.
Ah, sio kweli. Sema nini ujue maisha kweli? Muona ule demu ule? Ule demu ule, yule atakuwa gwiji yule mamtu. Haiwezekaniki yani mpaka blaza kabisa aje kuniua mimi. Ah, sio kweli ujue mamtu hapo nyewe maisha kweli mimi na haiwezekaniki. Sema nini maisha kweli, mimi naomba tu nisaidie, yani jambo hili unisaidie kwa leo.
Ah. Kwa hiyo ulivyomtongoza ulinifuata ukaniambia namtongoza sasa hivi na naenda kumla, nisaidie jinsi ya kumwagilia swaga. Sasa hivi amekushinda tena, unanikumbuka mimi Queen huyo huyo, nije nikusaidie. Baba, nakusaidia, usizani kama nakupenda sana. Ila ni wema wangu tu. Usizani kama nakusaidia kwamba mimi ni mtumwa wa mapenzi. Wema tu ndio unafanya nikusaidie, kwa sababu mimi Queen huwaga ni mwema sana. Sikia, nikimaliza kukusaidia tusijuane. Si unanielewa?
Queen, yule demu sio kama mimi mzako, umeona yule demu? Sio kama mimi mzako mmempenda, mimi nashangaa ghafla tu yule demu ni ghafla tu. Katika moja na mbili tatu nilipomfumania tu yule pale yule demu, yani sijui yani imemingiliwa na nini mshikaji wangu. Mimi mpaka nakuja kuishi na yule, ila sio kwa kupenda. Ndio maana mimi nakwambia yule gwiji.
Haya, twende huko. Maana ushalifokonyoa. Ila ukae ukijua nakusaidia kama rafiki, sio sasa hivi kama sio mpenzi wako.
Pesa nilikopa ila wende samini ulikwisha kama super sami. Niliyempata ni mzuri njasele mstele sosele ameteka paka kile. Sio wewe jangili kafili linkili hadi ndugu asio nataka boli.
Hapa nachomoa funguo hapa. Yaani hapa nataka nimuue kimya kimya. Yaani namkamata na mnyonga. Kuja. Tuko huko ndani huko. Nachukua mtu. Nachukua namwekea kufanya. Huku. Namwekea mtu namuua. Chini. Namkabidhi. Kufa. Kufa mpaka nakufa. Mpaka nakufa. Atakufa.
We Sofi, we Sofi, kwa nini umenisaliti? Fio, fio kwenye tumbo, fio. Natoboa kwenye macho. Fio, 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 fio. Macho mawili yanapasuka. Yanapasuka kuna dadeki. Mchinje. Unachukua unachinja. Namchinja vizuri. Hayupo. Oh. Kaondoka. Sofi, kwa nini kaondoka Sofi? Au kaondoka narudi huyu? Huyu ningemchinja hapa hapa. Yaani ningemkuta kwenye kitanda hiki, kwenye godoro hili, ningemchoma choma puf puf puf. Yaani natoboa macho. Oh. Hii kahama hamna nguo hata moja. Kaondoka yayu. Ah. Sofi, kwa nini kaondoka yayu? Nani? Nakuja.
Mgonga bwana, acha uoga wako.
Ehe. Yaani nilikuwa nakutafuta wewe. Bwana, ngoja nichukue kisu changu.
Sako tulia, tulia. Tulia Sako, haiwezi kufanya chochote na kuahidi.
Wewe binti, naomba utoke. Sawa? Naomba utoke nimuue huyu kinyago huyu. Tena ondoka nimuue huyu takataka hii. Hii kesi haikuhusu binti. Sawa? Nataka nimkate kichwa huyu kwa sababu huyu anajifanya kidume sana huyu. Umeelewa wewe? Yaani wewe nimekutafuta, nimekuja hapa sijakuta mtu. Sasa nakuchinja wewe, yani nakuchinja, yani nakuchinja kama kuku ninavyochinja mtu yani.
Kwanza mzee wangu, shusha pumzi, afu punguza jazba. Unijui sikujua tufahamiane. Ila mimi nimekuja hapa tuyasuluhishe haya. Hivi kweli mkeo akugombanisha wewe na ndugu yako?
Ananigombanisha. Mke ambaye nimemwoa, nimemgharamia, nimecheza harusi. Mke ambaye nimetoa mahari. Wewe unajua mke wangu mimi nimempata pataje mimi? Mimi mke wangu nilikuwa naenda zangu kwenye mishemishe zangu asubuhi saa 11 nataka kukabu nikamuokoa, ndio nikamtongoza hapo. Tukapendana nikamuoa. Inakuwaje mtu aje kunichukulia mke wangu kirahisi rahisi hivyo kizembe tu?
Ina maana huo ushauri wa kumuua amekupa babangu, si ndio?
Eh? Babako? Babako ni nani?
Ni mzee Likunda.
Wewe mzee Likunda babako? Babako tena umefanya vizuri kweli. Babako yuko wapi kwanza? Babako ndo ameniambia mimi nimkate kate kichwa nimuue huyu mpumbavu huyu. Alafu babako angekuwepo hapa, mimi angenisaidia jamani. Yaani angekuja hapa mimi angenisaidia kweli kweli yani. Yaani angechukua kisu kimoja mimi kimoja, tunakamata au sikio huko sikio huko tunakata mapema mapema tu. Babako yuko wapi jamani, anachelewa chelewa?
Subiri sasa nikwambie. Iko hivi. Kama unahitaji kumuua mdogo wako, ni vyema ukaanza na wewe baba yangu. Maana baba yangu ndo alianzisha huu mchezo. Alafu mwisho siku yeye akajitoa ndani ya mchezo. Baba yangu ndo mtu wa kwanza kutembea na mkeo.
Eh?
Alafu ndo akafuatia Sako. Alafu kafuatia na wengine. Yaani yeye ndo adimini mkubwa.
Ngoja hapa sijasikia vizuri. Sawa, ngoja sijasikia vizuri. Nieleweshe vizuri kwa sababu sijasikia vizuri. Unasema mzee Likunda, huyu mzee Likunda ambaye ndo rafiki yangu mimi mnene. Si mzee Likunda mnene? Si ndio tafsiri yake?
Na mimi nilichokuja kufanya hapa sio kama mimi yalotokea siumii, naumia kwa sababu aliofanya ushenzi ni mtu wangu na baba yangu.
Ila nafanya hivi kwa sababu ya mama yangu kuweka ndoa yake ikae sawa isije ikaharibika na kutetea maisha, wewe usiende jela. Baba yangu anachotaka wewe uende jela, aendelee kuenjoy na mkeo. Akatiwa anajua Sako akiwa akishakufa, wewe ukienda jela mkeo atakuwa amebaki peke yake na yeye aendelee kuenjoy na mkeo. Na kitu kama hicho sihitaji kije kimtokee mama yangu. Kwa hiyo shtuka,